My name is Precious Banda from South Africa, the continental convener of the Young Women's Day, of the Young Women of Africa. Tuna furaha kuwa hapa, tunaipenda Tanzania because tujenge Africa pamoja as young women. We want to push the agenda of uniting African women. So when you are uniting African young women, there's no better place to come to and to be at than the country of. We are very happy to be here in Tanzania, in a country of our hero who we were taught about from the time we were children, the iconic Julius Mwalimu Nyerere, who housed our exiles during struggle and stood with us. We are here to invoke his uniting spirit of Africa. We are here to look for his spirit of liberation so that we continue to pursue gender emancipation and economic emancipation for young women, Badogo va Africa. So we are very happy to be in Tanzania. We are very happy. We are 15 countries, young women that are here from liberation movements and the friends of our liberation movements pursuing the agenda of uniting African young women. Thank you, Tanzania, for being a great host to us. We are also here to say thank you, but we are also here to just remind you that we are one. Nakupenda Tanzania, South Africa loves you, and the young women of the continent, they all love you. Thank you. From today until Thursday, we are going to be discussing various issues from the state of the African women, like it was presented by Dr. Susan Kolimbo on behalf of PAWO, the Pan-African Women Organization. We are going to be discussing her presentation, which is on the status of African women. We are also going to be discussing what are the opportunities that young women in these countries can share. We are going to be sending solidarity to young women in countries of war. We are going to be sharing skills. We have CEOs, academics, professionals, political leaders from all these 15 countries that are going to map an agenda for African young women and find means in which we collaborate, come together, and pursue the Africa we want for ourselves, which is a better Africa, a united Africa.
Mimi naitwa Dr. Susan Alphonse Kolimba. Ni kwenye huu mkutano nina role ya katibu mtendaji mkuu wa Pan African Women Organization ambayo ni organization ya Afrika. Lakini leo nilikuwa ninamwakilisha rais wetu wa Pan African Women Organization, kwa kifupi PAWO, ambaye alikuwa anapaswa kuja hapa kutoa hotuba ambayo iliombwa na hii organization ya wanawake vijana wa Afrika. Na hawa sisi kama taasisi, yani sisi kama asasi kama tunafanya ulezi, lakini wao wenyewe wako wanajitegemea, ila wanahitaji msaada kwa sababu ni organization ambayo imeanzishwa mwaka, yani huu ni mwaka wa tatu, na leo wameanza mkutano wao mkuu wa mwaka ambao huwa wanafanya kila mwaka, na walipenda kusikia na kujua nafasi ya mwanamke katika Afrika ikoje, na hasa ile nafasi ya kihistoria, ni kwamba tangu mwanzoni tulikuwaje, kabla ya kutawaliwa na wakoloni tulikuwaje, baada ya wakati wa ukoloni wanawake walikuwa na nafasi gani, lakini baada ya kupata uhuru wanawake na wenyewe wana nafasi gani kwa sasa, na wana yani nafasi yao kwenye wana mchango gani kwenye nchi wanazokaa, yani tuseme kwenye continent. Kwa hiyo mimi nilikuwa naongelea kuhusu bara zima la Afrika na nafasi ya mwanamke kwenye hiyo, na nimewaeleza kwamba mwanzoni kabisa kabla ya ukoloni, yani wanawake walikuwa bado wana nafasi, ilikuwa kuna nafasi ambayo walikuwa na haki, lakini pia walikuwa na wajibu.
Na walikuwa na uhuru fulani, lakini pia kulikuwa kuna ubanaji wa uhuru huo wakati huo. Japokuwa ukilinganisha nafasi ya mwanamke wakati kabla ya kutawaliwa, wakati huo unajua tulikuwa tunatawaliwa na Waafrika wenyewe, ni kwamba wanawake walikuwa na nafasi labda pengine ya kuweza kupewa nafasi za kufanya kilimo. Sehemu nyingine walikuwa wanapewa hata nafasi ya kumiliki ardhi ya kilimo, japokuwa yani kwamba mazao yanayopatikana kutokana na hicho kilimo yanakuwa ya familia na hasa mwanamume. Lakini kwenye sehemu zingine za Afrika wanawake wao walikuwa wanapata nafasi ya kuwa hata viongozi. Wengine wamekuwa machifu na wameongoza tu vizuri, lakini wanasema pia kulikuwa kuna mipaka ya huo uongozi, yani na huo uhuru wa nafasi zao. Lakini tulipokuwa tumekwenda kwenye tulipotawaliwa sasa wakati wa ukoloni, zile nafasi kidogo ambazo zilikuwa zinamfanya mwanamke awe na nafasi kwenye jamii zilichukuliwa kabisa. Sasa badala yake wakoloni au watawala waliokuwa wanatawala kipindi cha ukoloni walichukua zile nafasi na kuwapa wanaume. Yaani walikuwa wanaona kwamba mwanamke afanye majukumu machache na ambayo hasa yalikuwa yanahusiana na mambo ya labda utunzaji wa nyumba, labda kufanya uzazi, kama wamejitahidi sana labda pengine kama ni kumruhusu mtu afanye kazi ya kuwa nesi labda, ualimu ule wa kawaida ule wa mtu labda kasoma mpaka darasa la 3 la 4 anafundisha labda kuhesabu na kuandika wakati huo wa ukoloni. Lakini kwa sehemu kubwa nafasi zote za uongozi zilipewa wanaume. Kwa hiyo walinyang'anywa kabisa hizo nafasi. Sasa baada ya kuwa sasa wamepata uhuru, lakini kipindi hicho cha kabla kufikia uhuru, hawa wanawake ndio waliohusika katika sehemu kubwa sana kuwasaidia wanaume katika kupambania uhuru hasa wa Afrika katika kipindi cha kutawaliwa na wakoloni, kwa sababu walihusika kwenye mambo ya harakati za ukombozi. Na hasa hii asasi yetu ambayo ni ya Pan African Women ilikuwa imeanzishwa na mwaka 1962 na Baba wa Taifa. Tena ilianzishwa hapa, iliundwa hapa Tanzania, Dar es Salaam, na Baba wa Taifa akiwa ndio mtu ambaye alikuwa, yani nchi kama 11 na vile vyama vya kiharakati vilikuja Tanzania ili kuweza kufanya huo mkutano wa kwanza wa wanawake wa Afrika, ambao huo ndio ulitengeneza sasa msingi, lakini pia ndio ulikuwa umetengeneza mwelekeo wa kuweza kutoa ile nguvu ya mwanamke kusaidia wanaume katika kupambania uhuru wa nchi yetu. Ndio unakuta pale pia nimemtaja mwanamke kutoka Tanzania, nimesema mwanamke shupavu kama mama Bibi Titi Mohamed wa Tanzania, wa Tanganyika wakati huo. Alishiriki katika sehemu kubwa sana, lakini na wanawake wengine ambao walikuwa nyuma yake katika kusaidia kwanza kukusanya watu, kuwaingiza kwenye vyama, lakini pia kufanya harakati za usaidizi, kutoa hela vidogo vilivyokuwa navyo. Wanaweza kupika hata vitumbua, wanauza maandazi ili kuweza kupata hela hizo chache wawasaidie wanaume katika kupambania uhuru wa nchi yetu. Lakini baada ya uhuru, wakiwa kwenye hiyo harakati walikuwa tayari sio tu Tanzania, kwenye nchi zote za Afrika walikuwa wanatazamia na wenyewe waliahidiwa kwamba watakuwa watashika nafasi mbalimbali. Kuna baadhi ya sehemu wameshika nafasi, lakini sio katika kiasi hicho kikubwa ambacho kimetarajiwa. Kwa hiyo hapa tunajaribu kuwahamasisha wanawake kwamba wanayo nafasi, wakipewa waitumie, lakini pia wao wenyewe wanaweza kutumia hekima, akili na nguvu walizonazo, kwa sababu wale wengine walikuwa hawajasoma. Hapa sasa hivi kuna watu wengi wamesoma. Kwa hiyo wanaweza wakatumia akili yao, uwezo wao na hekima yao walionayo katika kuongoza nchi wanazokuwa wanaishi, na especially kwenye hili bara letu la Afrika.
Humo ndani kuna wanawake kutoka mataifa gani na mataifa gani?
Humu ndani kuna wanawake wanatoka kwenye mataifa mbalimbali ya Afrika ikiwemo Namibia, Zimbabwe, Afrika Kusini, Angola, Zambia, Madagaskari, Rwanda, Uganda, Kenya, Angola, Eswatini ambayo ni Swaziland ya zamani, Eswatini na Namibia nadhani nimeshaitaja, na Tanzania. Na wengi wao wanatoka katika vyama vinavyoongozwa na wanawake, yani vyama vya wanawake vinavyoongozwa na wanawake, yani vyama vya wanawake kwenye nchi zao wanazotoka. Ndio maana unakuta hata sisi tumeingia humu ni kwa sababu sisi chama chetu ni chama cha wanawake, lakini wanawake wa Afrika, tunaita Pan African Women Organization.
Kwa hiyo jumla kuna
Mimi naitwa Emma Lwaitama Nyerere. Naitwa Emma Nyerere, ni mweka hazina wa Jumuiya ya Wanawake, Majumuiya ya Wanawake wa Afrika PAWO, yani Pan African Women Organization PAWO tawi la Tanzania, lakini pia niko kwenye secretariat ya PAWO Afrika, lakini pia niko kwenye task force ya wanawake hawa vijana wa taasisi hii ya Young Women of Africa. Na pia ni mmoja wa volunteer katika shule hii ya uongozi ya Kibaha. Na wasalimu wote vijana wa Afrika na hasa vijana wanawake wa Afrika. Tuko hapa katika shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere na tumekutanika vijana wanawake wote kutoka Afrika katika kongamano hili muhimu sana ambalo limeandaliwa na taasisi ya vijana wanawake wa vyama vya ukombozi vya Afrika, ni ikiwemo Chama cha Mapinduzi, CCM, ZANU PF, Frelimo, ANC, MPLA na vyama vingine vyote vya ukombozi mnavyofahamu katika bara letu la Afrika. Na nia ni kukumbusha tu uwezo wa wanawake kwa ujumla, lakini uwezo wa wanawake vijana katika uongozi, na kukumbusha kwamba ni lazima tukumbuke kwamba tuwatumie vijana hao wanawake wenye uwezo wa uongozi katika maeneo mbalimbali ya maamuzi. Kwa hiyo ni muhimu sana tunakumbushana, hii ni kukumbushana tu, kongamano la kukumbushana kutumia vijana wanawake ambao wanaweza katika bara letu la Afrika katika maeneo ya sehemu za maamuzi, za kutoa maamuzi. Na wanawake kama mnavyojua tunaweza, sisi ni mameneja wazuri sana, tunaweza kumanage vitu vingi tu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo uwezo wa vijana wanawake wanao upo, kwa hiyo watumike. Kwa hiyo tunaendelea tu kusisitiza kwamba katika sehemu mbalimbali za uongozi kwenye na hasa katika maeneo ya kufanya maamuzi, vijana wanawake watumike. Na ninaposema wanawake, vijana wanawake, maana yake vijana wote na wanawake kwa ujumla, lakini vijana hasa na kuanzia kwenye teenager, yani miaka 10 na kitu hivi, 20, 30, 40, watumike kwenye hizo sehemu za kufanya maamuzi. Mawazo yao ni safi na wanaweza tu. Kwa hiyo ni hilo, kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja, umoja ni nguvu, lakini pia tukumbuke nia nzima na madhumuni mazima ya kutumika si tu wanawake vijana na nini, lakini pia kuunganisha bara letu lote la Afrika kuwa kitu kimoja, sio kwa mipaka, yani sisi wenyewe kama Waafrika kuungana kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo pia hiyo ni lengo lingine la taasisi hii ya vijana hao wanawake kutoka katika vyama hivi vya ukombozi. Kwa hiyo
Jina naitwa Dr. Happiness Ruta, napatikana katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani. Niko hapa kushiriki katika forum ambayo imeandaliwa na wamama wa Afrika na viongozi wakubwa wa Afrika, hasa rais wetu wa African National Union ya kina mama, ambayo amesisitiza wamama wote ambao tumeaminiwa na tuna nguvu na tunaweza kuchangamkia fursa ambazo zinatolewa katika forum mbalimbali hapa duniani na katika Afrika na katika nchi yetu. Kuona mifano mbalimbali ambayo ipo kwamba kwa sasa hivi toka uhuru tumepata wanawake wengi wamepewa fursa za kusoma, kujipambanua na kujielewa. Wamepewa nafasi sawa na wanaume. Tuna mifano mizuri, tuna wakurugenzi wanawake, wakuu wa mikoa wanawake, na vile vile tuna rais wa nchi jemadari mkuu mwanamke. Kwa hiyo hatuna budi kusimamia kile ambacho tunakielewa katika fursa za kiuchumi, fursa za kielimu na fursa za kisiasa, na hasa kumkomboa mwanamke toka uhuru mpaka sasa hivi aweze kujisimamia mwenyewe, asisubiri kusimamiwa, aweze kujieleza mwenyewe, aweze kujipambania mwenyewe katika shughuli zake zote za ujasiriamali, za elimu, za utafutaji na hasa kujikimu katika maisha yake. Unapopewa nafasi, kwanza umeaminiwa, fanya kazi kwa weledi, fanya kazi kwa kusaidia watu wengine, kuwanyanyua watu wengine. Usipewe nafasi ukawa kiongozi ambaye hujui unatakiwa kufanya nini. Unapokuwa kiongozi lazima usimame wewe mwenyewe uweze kujisaidia na uwasaidie watu wengine. Ndio maana ya uongozi.
Majina naitwa Maria Protas Msimbe, ni mjumbe wa baraza la UVCCM na UWT mkoa wa Pwani. Kipekee nimepata fursa siku hii ya leo katika semina hii iliyoandaliwa na Young Women of Africa kuja kujifunza ni kwa namna gani wanawake, lakini sisi kama vijana viongozi tuna safari ndefu katika kuipambania Afrika yetu. Leo tumejifunza pale kuna viongozi huko nyuma, wamama majasiri, mama yetu marehemu Bibi Titi, ambao walipambania kuiunganisha Afrika ambayo leo hii tunaiona Afrika yenye amani na maendeleo tele. Lakini sisi kama vijana tuna safari Kupokea vijiti, kuendelea kupambania yale yote ambayo mama zetu walifanya. Lakini sisi kama vijana tuna nguvu ya kuweza kuunganisha na kuweza kukueleza mabinti pote pale kwamba tuna umuhimu wa kujitambua na kujua kwamba tunaweza kuwa chochote kile ambacho sisi kama vijana tunatamani kuwa. Kwa hiyo kwanza niwapongeze Young Women Africa kwa kuona kwamba ipo haja ya kutuamsha sisi kama vijana na kuweza kujikubali na kuweza kupambana tena katika majukumu yetu ya kuijenga.